Wetu wa eneo hili la Dandora, tunawaomba muweze mkasogea karibu, kwa maana ujumbe tulio nayo siku ya leo ni ujumbe ambayo haifai kukupita ama kukuacha, kwa maana ni mambo ambayo yamenakiliwa katika Biblia na ni unabii wa nyakati za mwisho. Kwa hivyo tunakuomba sana uweze ukanyenyekea, kwa maana ujumbe huu itakuchoma, kwa sababu ni mambo ambayo Mungu amekataa katika maandiko. Kwa hivyo ni mambo ambayo yatakusaidia wewe mwenyewe ili uweze ukajiokoa. Biblia inasema, na mwalimu ambaye ametoka amesema ya kwamba, amesoma ya kwamba heri wale ambao watashika maneno ya unabii, heri wale ambao watasikia na watapata kushika maneno ya unabii, kwa maana haya tu ni unabii ambayo yamenakiliwa katika kitabu cha Danieli na kitabu cha Revelation. Mambo haya nabii wa Mungu alionyeshwa. Danieli anapofunuliwa mambo haya, Danieli anaambiwa afunge, kwa maana nyakati za mwisho hazikuwa zimefika. Lakini inapofikia wakati wa Yohana, anaambiwa asifunge maneno haya kwa sababu nyakati za mwisho zilikuwa zimefika. Kwa hivyo tangu siku za Yohana mpaka siku zetu sasa hii ujumbe haupaswi kuwa haujaitambua ama haujafikiwa nayo, kwa maana haya ndiyo mambo ya nyakati za mwisho, yani warning of the last days.
Mtoto mmoja, mtoto, mtoto. Mtoto mmoja hapo.
Kuna ibada mara mbili, kuna ibada mara mbili. Kuna ibada ya kanisa hii na kuna ibada ya kanisa hii. Utapata kuelewa kwamba kanisa moja inamtii Mungu wa pekee wa kweli na kanisa lingine haijapata kumtii Mungu.
Shika. Pelekea ule.
Ina maana ya kwamba imepata kutii shetani badala ya kutii Mungu. Kuna kanisa ambalo limekosa kumtii Mungu. Sasa ibada ni mbili duniani. Sasa utakuja kujiuliza, je, uko katika ibada gani? Uko katika ibada ya Mungu ama uko katika ibada ya shetani? Kwa maana ibada nayo ziko mbili duniani. Na tena wakati unaenda kanisani unapaswa kuwa umejiuliza, je, unazifahamu sheria za Mungu? Na je, unazifahamu imani ya Yesu? Kwa maana kuna imani ya kweli na kuna sheria za Mungu. Sheria za Mungu, Biblia inatuambia kwamba tumepaswa kuzishika hadi mwisho wa dahari, yaani hadi mwisho wa duniani mpaka Yesu anaporudi mara ya pili. Kwa hivyo msomaji wangu, mwalimu wangu,
Naam.
tunaomba tuende kwa haraka haraka. Kwanza, Mungu kuna jinsi anataka sisi tukue tunaenenda duniani.
Naam mwalimu.
Kwanza nipewe kitabu cha Ufunuo 14:12. Nasemaje?
Ufunuo 14:12.
Naam.
Acha nifike kwa haraka mwalimu, inasema hivi, hapo ndipo penye subira ya watakatifu
Inasemaje mwalimu? Hapo ndipo penye subira ya watakatifu.
washika amri za Mungu,
Kumbe watakatifu ni wale,
washika amri za Mungu,
kumbe watakatifu ni wale.
washika amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo,
Endelea. Kumbe watakatifu ni wale ambao wanashika amri za Mungu na imani ya nani?
ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo.
Kumbe wapendwa, kuna amri za Mungu na kuna imani ya Yesu. Kwa hivyo basi umepaswa kuzijua amri kumi za Mungu na imani ya Yesu. Kwa maana sio imani yote tumepaswa tukue nayo. Tupaswa tukuwe na imani ya kweli ya Mungu. Na leo hii tutakuja kuonesha amri za Mungu na tutakuja kuonesha imani ya kweli ya Biblia.
Imani ambayo wewe umepaswa kuishika ili ya kwamba usipatikane ya kwamba hujajitayarisha kwa kukuja kwake mara ya pili wa Yesu. Kwa maana Yesu anakuja mara ya pili.
Asante.
Wakati utakosa kushika imani ya kweli, utapata umeshika imani iliyo kinyume na Biblia, basi uharibifu utakupata ghafla. Sasa mwalimu wangu, Mungu ametutakia sisi wanadamu duniani tupate kuishi kwa utaratibu, na tunapaswa kuishi katika utaratibu wa Mungu.
Naam. Naam.
Hatupaswi kuishi katika utaratibu wetu sisi wenyewe duniani, si ndio mwalimu wangu?
Namako gi adek.
Naam.
Sasa fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14
Koro moko mane nitie gi hiccup kande to nitie kanyo ariyo, the first, koro the last
Wakorintho wa kwanza 14
anzia 33, nasemaje?
three ema ber.
33 inasema mwalimu, inasema hivi,
Naam. Wakorintho wa kwanza 14:33 inasema,
inasema Bwana Mungu si Mungu wa machafuko,
Donge ineno wuok maber?
Bwana Mungu si Mungu wa machafuko,
Ha?
bali wa imani,
bali ni wa imani.
Ha?
vile vile kama ilivyo katika makanisa yote watakatifu.
Ah.
Naam, sasa Biblia inatuambia kuwa Mungu si Mungu wa machafuko, bali ni Mungu ambaye ni wa amani.
Wabiro nyiewo betri mag date night.
Anataka basi tunapokuwa makanisani tukue watakatifu. Tukue watakatifu. Sasa soma mstari wa 40.
40 inasema mwalimu, lakini mambo yote na yatendeke
Inasema, lakini mambo yote yatendeke
kwa uzuri, kwa utaratibu.
kwa uzuri na kwa utaratibu. Kwa hivyo Mungu anataka mambo yote yatendeke katika utaratibu wake ambayo aliweka duniani.
Alvin,
Utaratibu wa Mungu ni sheria 10. Mungu ametupatia sheria ndio ziwe zinatuongoza duniani. Tunapokuwa tunafanya ibada, lazima tukuwe tunazingatia sheria za Mungu, kwa maana bila sheria za Mungu tutakuwa tunatembea kinyume na utaratibu wa Mungu.
kadwa nyalo timo editing.
Sasa msomaji wangu,
Pod wanyalo bedo ni watimo editing, wanyalo golo gima ber seriously.
tuangalie manabii. Kwanza soma Waefeso 2:20.
Waefeso 2:20.
Naam.
We wanyiew system, we wanyiew
Acha nifike kwa haraka mwalimu.
Kwa maana tunapata ya kwamba hata manabii na mitume na hata Yesu wote walishika sheria za Mungu.
system koko Sasa wago harambee wanyiew camcorder.
Inasema Waefeso 2:20,
Waefeso 2:20 nasemaje?
mmejengwa juu ya msingi wa mtume na manabii,
Kanisa la Mungu limejenga juu ya
msingi wa mtume na manabii,
tumejenga juu ya msingi wa mtume na manabii, naye Kristo Yesu.
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni, jiwe kuu la pembeni.
Kumbe Yesu ni jiwe, kumbe Yesu ni jiwe kuu la pembeni.
Naam,
Ina maana gani? Ina maana ya kwamba kumbe tunapaswa kufanya nini?
kuwafuata venye walivyotembea.
Kuwafuata jinsi walivyotembea hadi Yesu, si ndio?
Naam, naam,
Hadi Yesu, si ndio? Sasa tukisoma kitabu cha mwalimu wangu, soma Yohana 15 kuanzia 1.
naam. Yohana 15 anza 1.
Naam, inasemaje?
Acha nifike kwa haraka mwalimu.
Soma 1 na 2, inasemaje?
Inasema mimi ndimi mzabibu wa kweli
Inasema nani huyu ndio mzabibu wa kweli?
na Baba yangu ndiye mkulima.
Kumbe Yesu anasema yeye ndiye mzabibu na Baba.
Mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Endelea.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa,
Kumbe Yesu ndiye mzabibu wa kweli na kila tawi
lisilozaa uliondoa.
naam uliondoa. Endelea.
Inasema kila tawi ndani yangu
Inasema kila tawi ndani ya Yesu
lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo
isiyozaa huiondoa. Kumbe tawi ambayo iko ndani ya Yesu ambayo
lizaalo
lizaalo
ulisafisha ili lizidi kuzaa.
huisafisha ili zidi kuzaa.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliyowaambia.
Naam, endelea. Naam.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake.
Kaeni ndani ya Yesu na yeye ndani yetu. Naam. Kwa hivyo tunapaswa kuona Yesu kama sisi kama taa yetu. Yeye ndiye akuwa mwongozi wetu katika mambo yote. Kwa hivyo tunaambiwa kila tawi ambayo haitakuwa inaenenda kulingana na mipangilio ya Yesu ama mpangilio wa Mungu, hiyo tawi itafanya nini? Itatupiliwa mbali, si ndio?
Naam.
Lakini kuna tawi ambayo itakuwa ndani ya Yesu na itakuwa inafuata mambo ya Yesu na imeshika neno la Yesu vizuri na inashika sheria za Mungu na imefuata neno la Mungu.
Naam. Naam.
Hiyo tawi itafanya nini?
Ni ya Yesu. Yesu atakaa ndani yake.
Yesu atakaa ndani yake na atamuongoza, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo duniani tumepaswa kutembea katika utaratibu wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo. Kwa hivyo jinsi tumesema, kumbe Ni wale ambao wanashika sheria 10 za Mungu na imani ya Yesu. Sasa tunataka kujiuliza sheria 10 za Mungu ni gani? Kwa maana tumepaswa basi kuzijua sheria 10 za Mungu. Bila kuzijua sheria 10 za Mungu, basi tutakuwa tunaenda kinyume na utaratibu na mpangilio wa Mungu. Sasa soma kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 5 anzia 1.
Kumbukumbu la Torati Kumbukumbu la Torati 5:1.
Anzia 5:1. Wapendwa, nataka niwaambie kwamba Mungu anatuambia kwamba mwenye dhambi hawezi akasimama machoni pake. Mwenye dhambi hawezi akasimama mbele za Mungu. Kwa maana hata soma kitabu tukiangalia hata wakati wa Musa, wenye dhambi wote hawakuweza kusimama. Ama walisimama, msomaji wangu?
Inasema, Musa akawatia Israeli wote akawaambia, enyi Israeli, zisikieni amri na hukumu ninenazo.
Naam, endelea. Akawaambia, enyi Israeli, Sasa Musa anawakumbusha. Endelea kidogo.
Inasema,
Naam.
Zisikieni amri na hukumu ninazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda.
Naam. Naam. Ndio.
Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu.
Ndio.
Bwana hakufanya agano ili na baba zetu, bali na sisi.
Ndio. Naam. Na sisi.
Sisi zote tuliopo hapa tu hai.
Sasa wanaposema na sisi, wanapaswa kuelewa kwamba hawa walikuwa ni watu wa kipekee ambao Mungu aliwadhihirishia, si ndio? Na aliwaonyesha mambo njia yake, na aliwaonyesha ukweli wake wote, si ndio?
Naam. Naam.
Sasa hapo Mungu akawatoa katika nyumba ya nini? Nyumba ya utumwa, si ndio?
Naam.
Sasa Musa anawakumbusha sheria 10. Sasa nataka kuziona sheria 10 ambazo Musa anawakumbusha Wanaisraeli. Endelea.
Inasema
Inasema
mstari wa ngapi? Inasema
anza verse 5.
Inasema hivi mwalimu.
Inasema mwalimu, na wakati ule
Nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana ninyi ili kuwaonyesha neno la Bwana.
Naam. Naam.
Inasema, maana mliogopa kwa sababu ya ule moto, wala hamkupanda mlimani.
Inasema Naam. Soma Exodus, Kutoka 20 anzia 1.
21.
Naam. Wapendwa, tumepaswa kujua sheria za Mungu. Kwa maana tunapata kwamba bila sisi kujua sheria za Mungu, wapendwa, tutakuwa tumepotea.
Mwalimu, Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 13.
Naam. Mstari wa 13.
Akahubiri agano lake, alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10.
Akahubiri agano lake Naam. Amri 10.
Naam.
Naam.
Akiziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Naam. Kwa hivyo tunapata kwamba kumbe amri 10 bado zinabaki kuwa nini? Kuwa imara, na bado hazikufanya kupata kufanya nini? Hebu soma Mathayo 5:17. Kwa maana Yesu anatuambia hakuja kuzimaliza nini? Sheria, bali hakuja kufanya nini? Kuzitimiza, si ndio?
Naam.
Mathayo 5:17.
Mathayo 5:17.
Inasemaje mwalimu?
Nitasoma kwa jina la Yesu. Inasema 5:17.
Naam. Inasemaje?
Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii, La sikuja kutangua,
Naam. Au manabii. Kumbe Yesu hakuja kufanya nini?
Kutangua, Kutangua,
Kumbe Yesu hakuja kufanya nini? Yesu hakuja kutangua, alikuja kufanya nini?
Bali kulitimiza.
Bali kulifanya nini? Kuzitimiza.
Kwa maana amina nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
Naam. Mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Hata kama nini?
Yote yatimie.
Mpaka yote yatimie. Yaani hayataondoka mpaka yote yatimie.
Atimie, atimie.
Na hii mbingu na nchi imeondoka kweli? Si bado iko?
Naam.
Lakini Yesu anasema mpaka mwisho haitafanya nini?
Haitaondoka.
Kwa hivyo sheria zitabaki hivyo, si ndio?
Naam.
Lakini wakati huu watu wanasema kwamba sheria za Mungu atazilifanya nini?
Zilisulubishwa msalabani.
Atazilifanya nini?
Zilisulubishwa msalabani.
Sasa tutasikia Biblia sauti ya Mungu ama tutasikia watu?
Tutasikia Mungu.
Tutasikia Biblia sauti ya Mungu ama tutasikia watu?
Tutasikia Mungu.
Kwa maana Biblia inasema aje?
Kwa maana Biblia inasema mwalimu,
Rudia hii andiko vizuri watu waelewe.
Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii.
Naam.
La si kuja kutangua bali kutimiliza.
Kumbe Yesu alikuja kufanya nini?
Kutimiliza, kutimiliza, kutimiliza.
Kumbe Yesu alikuja kufanya nini? Kumbe Yesu alikuja kutimiliza.
Kwa maana anawaambia
Kwa maana anatuambia
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
yodi moja wala nukta moja Torati
kumbe hata nukta moja Torati
haitaondoka hata yote yatimie.
haitaondoka, hata yote fanya nini?
Yatimie, yatimie.
Hata yote fanya nini? Basi sasa tuangalie hizi sheria 10 ni gani? Kwa maana kama hatutazijua sheria 10 basi tutakuwa tumedanganyika, tutakuwa tumenenda kinyume na utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana ni sheria tu 10 za Mungu ndio tu itatuweka katika utaratibu wa Mungu duniani. Sasa soma Kutoka.
Inasema hivi, Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu ananena maneno haya kusema,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri.
kumbe Mungu ndio Mungu Bwana wetu aliyetoa wana wa Israeli katika nyumba, naam, katika nyumba ya utumwa.
Nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mungu anaanza kusema watu duniani wasiwe na nini?
Wasiwe na Mungu mwingine ila yeye.
Kumbe watu hawapasi kuwa na nini?
Mungu mwingine ila yeye.
Kumbe watu duniani hawapasi kuwa na nini?
Mungu mwingine ila yeye.
Basi tutakuja kujiuliza, je, katika nyakati za mwisho watu wanafahamu Mungu wa kweli wa Biblia ama wako na Mungu mwingine? Tutakuja kujiuliza hiyo, si ndio?
Naam.
Tutakuja kujiuliza hiyo, si ndio?
Naam.
Kabisa, kwa maana watakatifu ni wale ambao wanazifahamu sheria za Mungu na wanashika imani ya nani?
Yesu Kristo.
Imani ya nani?
Yesu Kristo.
Na imani ni kumjua nani?
Kumjua Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni kumjua nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Na kujua nani?
Kujua Baba.
Sasa soma Yohana 17:3.
Yohana 17:3.
Naam.
Inasema hivi mwalimu.
Inasema
Inasema Yohana 17:3.
Naam, tunataka kujua Mungu mmoja pekee ni nani?
Yohana 17:3 inasema mwalimu.
Inasema aje mwalimu?
17:3 inasema hivi mwalimu.
Naam.
Na uzima wa milele ndio huu.
Uzima wa milele ni kwa nani?
Ndio huu.
Uzima wa milele ndio huu. Sema.
Wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Tumjue nani?
Mungu wa pekee wa kweli.
Tumjue nani?
Mungu wa pekee wa kweli.
Endelea.
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kumbe kuna Mungu pekee Kumbe kuna Mungu pekee Na kuna nani?
wa kweli. wa kweli. Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Sasa Mungu pekee kweli kunaye kando, si ndio?
Naam.
Na Yesu wa
Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo Nani alimtuma Yesu Kristo?
aliyemtuma. Mungu.
Nani alimtuma Yesu Kristo?
Mungu.
Kumbe kuna Mungu pekee ambaye alifanya nini?
wa kweli Alimtuma Yesu Kristo.
Kumbe huyu Mungu pekee kweli alifanya nini?
Alimtuma Yesu Kristo.
Soma Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Naam.
Acha nifike kwa haraka mwalimu.
Soma mwalimu.
Timotheo wa kwanza 2:5 inasema.
Timotheo wa kwanza 2:5. Tujue Mungu wa pekee kweli ni nani?
Inasema hivi.
Inasema
kwa sababu Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Mungu ni mmoja, Kumbe kuna Mungu mmoja, si ndio mwalimu wangu?
Naam.
Kumbe kuna Mungu mmoja, alafu kunaye
mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Ni nani?
Mwanadamu Yesu Kristo.
Kumbe Yesu ni nani?
Mwanadamu Yesu Kristo.
Kumbe yeye ni nani? Mpatanishi?
Mpatanishi ya wanadamu na Mungu.
kati Kati ya wanadamu na nani?
Na Mungu.
Kati ya wanadamu na nani?
Na Mungu.
Ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Kumbe Yesu ni nani?
Yesu ni mpatanishi.
Kumbe ni mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu.
Naam.
Lakini kuna Mungu mmoja.
Mungu mmoja.
Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:3.
Wakorintho wa kwanza 8:6.
Naam, inasemaje?
Wacha nifike kwa haraka mwalimu.
Wakorintho wa kwanza
8:6.
Kumbe Yesu pia kuna nani?
Inasema hivi mwalimu.
Inasema
Inasema lakini kwetu sisi, Mungu ni mmoja tu.
lakini kwetu sisi Kumbe wana manabii waliamini aje?
Mungu ni mmoja tu.
Hao ni mitume, si ndio?
Naam, aliye Baba.
Nani anaongea hapo?
Paulo.
Ni Paulo, si ndio?
Naam.
Paulo alikuwa nani?
Mtume.
Mtume wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Sasa ndio si yeye anashuhudia.
Naam.
Mungu mmoja pekee ni nani?
Ni Baba.
Sasa soma vizuri.
Inasema kwetu sisi.
lakini Sasa Paulo ananena ya kwamba kwao waliamini aje?
Mungu ni mmoja tu.
Kumbe Mungu ni mmoja tu.
Aliye Baba.
Aliye nani?
Aliye Baba.
Kumbe Mungu mmoja ni nani?
Ni Baba.
Kumbe Mungu mmoja ni nani?
Ni Baba.
Kumbe Mungu mmoja ni nani?
Ni Baba.
Lakini katika nyakati hizi ama kipindi cha mwisho watu wanamjua Mungu mmoja ni nani?
Ni Baba, ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Sasa ni Mungu wangapi?
Mungu watatu.
Watu wanaabudu miungu ama wanaabudu Mungu?
Wanaabudu miungu.
Wanaabudu miungu ama wanaabudu
Wanaabudu miungu.
Sasa Paulo ambaye alikuwa mtume wa Yesu anakiri ya kwamba Mungu mmoja ni nani?
Ni Baba, Ni Baba.
Mungu mmoja ni nani? Soma.
Inasema, lakini kwetu sisi,
Inasema lakini kwao waliamini aje?
Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, Aliye Baba, Aliye Baba.
Mungu ni mmoja tu, aliye nani? Aliye nani? Lakini wakati hiyo za mwisho watu wanaamini Mungu mmoja ni nani?
Baba, Mwana na Roho.
Mungu mmoja ni nani?
Ati Baba, Mwana na Roho.
Sasa wanaamini miungu, wanaamini Mungu, wanaamini Mungu.
Wanaamini miungu,
Wanaamini Mungu, wanaamini miungu.
Wanaamini miungu.
Lakini Biblia inatuambiaje? Soma sheria ya kwanza inasemaje?
Sheria ya kwanza inasema mwalimu, acha nifike kwa haraka.
Inasema Sheria ya kwanza, Mungu ametuonya tusije tukaingia katika mfumo wa kuabudu miungu duniani. Lakini Biblia, sheria za Mungu ziko wazi.
Inasema mwalimu, Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, yeye ni Bwana Mungu wetu
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
aliwatoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa, Usiwe na Mungu mwingine,
Usiwe na nini?
Huyo Mungu, usiwe na miungu mingine,
Simama pale uone.
Usiwe na usiwe na Lakini nyakati za mwisho watu wako na
miungu mingine, miungu mingine. Wako na miungu,
lakini watu mitume na manabii waliamini nini? Sasa ni mitume waliamini kwao Mungu aliye nani?
ni mmoja Aliye Baba.
Sasa tuangalie manabii.
Naam.
Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 6:4 nasemaje?
Acha nifike kwa haraka mwalimu.
Naam.
6:4 inasema,
Kumbukumbu la Torati.
sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Kumbe manabii waliamini Bwana Mungu wetu ndiye Mungu Kumbe Bwana wetu ndiye Mungu Kumbe Bwana wetu ndiye Mungu Sasa tuthibitishe kwa Yesu.
ni mmoja. ni mmoja. ni mmoja.
Yesu naye anathibitisha aje kuhusu Mungu mmoja? Hebu soma Marko 12:28 nasemaje?
Acha nifike kwa haraka mwalimu. Marko
12:29, 28, 29.
Marko 12:29.
Inasemaje mwalimu wangu?
Wacha tujue Yesu mwenyewe anasema nini.
Yesu anasema nini kuhusu Mungu mmoja?
Inasema, na mmojawapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Inasema, naam, naye Naam, akamuuliza,
Akamuuliza, katika amri zote, ni ipi iliyo ya kwanza?
katika amri zote Ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu, ni Bwana mmoja.
Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Nani anasema mambo hayo?
Ni Yesu Kristo.
Nani anasema mambo hayo?
Ni Yesu Kristo.
Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Na alifanya nini? Na alitumwa duniani ili afanye nini? Akuwe kiongozi wetu, mwongozi wetu duniani, si ndio?
Naam.
Sasa hebu soma Yohana 3:16 nasemaje?
Yohana 3
16. Kwa nini Yesu alitumwa duniani?
Inasema hivi mwalimu.
Kwa nini Yesu alitumwa duniani? Yohana 3:16.
3:16 inasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipo.
Inasemaje? Naam.
Sorry mwalimu.
Yohana 3:16 mwalimu wangu.
Inasema 3:16.
Naam, inasemaje?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Kumbe Mungu alipenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
Kumbe Mungu alitoa mwanawe pekee
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie Kumbe sisi nami tunapaswa kufanya nini?
asipotee. Tusipotee.
Kumbe tunafaa kumwamini nani?
Kumwamini Yesu Kristo.
Kumbe sisi tunapaswa kufanya nini?
Kuamini Yesu Kristo.
Kumbe sisi tunapaswa kufanya nani? Kufanya nini?
Kuamini Yesu Kristo.
Lakini Yesu anathibitisha Mungu mmoja pekee ni nani?
Ni Baba.
Lakini Yesu anathibitisha Mungu mmoja pekee ni nani?
Ni mmoja.
Lakini katika kipindi cha mwisho watu wanaamini Mungu mmoja ama waamini miungu?
Wanaamini utatu.
Wanaamini nini?
Wanaamini miungu.
Hata anasema Mungu mmoja ni nani?
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Ati Mungu mmoja ni nani?
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Sasa mwalimu wangu, hata mtoto mdogo anapokuwa nursery class, anajua tatu ni moja.
Naam. Naam. Hapana.
Tatu inaweza kuwa moja.
Hapana.
Sasa ni wapi katika Biblia itatufundisha tatu ni moja?
Hakuna mwalimu.
Maana hapo ni kudanganyika.
Ni kudanganyika tu.
Lakini Biblia imeshatuonyesha kwamba Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Aliye nani?
Aliye Baba.
Aliye nani?
Aliye Baba.
Sasa soma Wakorintho wa kwanza tupate Yesu na Mungu wako na uhusiano gani? Ni uhusiano gani iliyoko kati ya Yesu na Mungu?
Wakorintho
wa kwanza 11 3.
11:3 inasema mwalimu, acha nifike kwa haraka.
Inasemaje mwalimu wangu?
Inasema, lakini nataka mjue ya kuwa
Naam. Lakini anataka tujue ya kwamba
kichwa cha kila mwanamume
kumbe kichwa cha kila mwanaume ni nani?
ni Kristo,
Kumbe kichwa cha kila mwanaume ni nani?
ni Kristo.
Sasa endelea.
Na kichwa cha mwanamke
Lakini kichwa cha mwanamke ni nani?
ni mwanamume.
Kwani kumbe mwanaume ni kichwa gani?
Cha mwanamke,
Kumbe mwanaume ni kichwa gani?
Cha mwanamke.
Endelea.
Na kichwa cha Kristo
Na kichwa, kumbe hata Kristo ako na nani?
Ako na kichwa.
Kristo ni nani?
Kristo ni mwana wa Mungu.
Ni Yesu, si ndio?
Naam.
Kumbe Yesu ndio Kristo.
Kristo.
Kumbe yeye pia kuna kichwa.
Kichwa yake.
Endelea, tuambie kichwa ya Kristo ni nani?
Inasema, na kichwa cha Kristo,
Inasema, kumbe kichwa cha Kristo ni nani?
Ni Mungu.
Ni nani?
Ni Mungu.
Ni nani?
Ni Mungu.
Ni sisi tumesema ama ni Biblia?
Ni Biblia.
Biblia inafanya nini?
Imesema.
Imesema kumbe Yesu ako na kichwa.
Kichwa chake.
Kichwa chake ni nani?
Ni Mungu.
Kumbe kuna Mungu ambaye pia ni kichwa nani?
Kichwa ya Kristo.
Kumbe hata Yesu ako na kichwa chake ambaye ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Naam.
Kwa hivyo Biblia iko wazi. Biblia iko wazi. Hawa ni mitume na manabii wanashuhudia kwamba kumbe Mungu mmoja pekee wa kweli ni Mungu Baba aliye juu mbinguni. Yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi. Ndiposa katika nyakati za mwisho tunaonywa, tunapewa onyo, tunapewa onyo katika unabii, tunapewa onyo katika unabii, tutoke katika mifumo ya kuabudu miungu, tutoke katika mifumo ya kuabudu miungu, yaani mifumo ya udanganyifu. Hebu soma Ufunuo Yohana 18:1, alafu soma 2.
Ufunuo 18:1 inasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikangazwa kwa utukufu wake,
Naam. Inasemaje? Naam. Mwenye mamlaka kuu, nchi ikangazwa kwa utukufu wake.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli.
Akalia kwa sauti kuu, Naam, endelea.
Ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani.
Naam. Imekuwa nini?
Maskani ya mashetani.
Kumbe Babeli imekuwa nini?
Maskani ya mashetani.
Kumbe Babeli imekuwa nini?
Maskani ya mashetani.
Lakini mwalimu wangu, katika nyakati za mwisho watu wanajua Babeli?
Naam, Hapana.
Watu wanajua Babeli ni nini?
Hapana.
Watu wanajua Babeli ni nini?
Hapana.
Endelea.
Inasema hivi mwalimu.
Naam, mstari wa pili imekuwa maskani ya nini?
Inasema, umekuwa maskani ya mashetani.
Naam. Kumbe Babeli imekuwa maskani
ya mashetani.
Ndipo tunaambiwa alifanya nini?
Na ngome ya kila roho mchafu.
Na mambo ya kila roho mchafu.
Mchafu.
Sasa tunaambiwa toka Babeli kwa maana Babeli imekuwa maskani ya nini?
Ya mashetani.
Sasa mwalimu, wakati wa nabii, wakati wa kuwa nafunua, utakuja kuonesha watu Babeli.
Naam,
Sasa waoneshe kuwa Babeli ni nini? Soma Ufunuo Yohana 14.
Ufunuo Yohana 14.
Naam.
Acha nifike kwa haraka mwalimu. Mstari wa 6.
Naam, soma.
Inasema, Kisha nikaona malaika mwingine akirudi ya mbingu.
Inasemaje? Kumbe malaika alirudi katika mbingu, inasemaje?
Mwenye injili ya milele ahubirie hao wakao juu ya nchi.
Kumbe huyo malaika alikuwa na injili ya Alikuwa na injili ya milele, si ndio?
Hao wakao juu ya nchi. Naam.
Kumbe huyo malaika ambaye alionekana alikuwa na injili ya Injili ya nini?
Injili ya milele. Injili ya milele.
Kwa hivyo ni injili ambayo inafaa kuhubiriwa hadi katika kizazi cha Katika kizazi cha Kwa hivyo alikuwa na injili ya Endelea mwalimu wangu.
Kizazi chetu. Kizazi chetu. Injili ya milele. Ahubirie hao wakao juu ya nchi.
Naam.
Na kila taifa na lugha na kabila na jamaa akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Na kila taifa na lugha na kabila akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, Kwa maana masaa ya hukumu yake imefanya nini?
Imekuja.
Endelea.
Msujudini yeye aliyefanya mbingu na nchi.
Kumbe tunapaswa kumsujudu yule aliyefanya nini?
Mbingu na nchi.
Kumbe tunafaa kumsujudu yule aliyefanya nini?
Mbingu na nchi.
Sasa hebu tusome kitabu cha Waibrania anza 1:1.
Waibrania 1:1.
Nataka kujua huyu Mungu ambaye alifanya mbingu na nchi alikuwa nani?
Waibrania 1:1 inasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu.
Naam, nasemaje? Naam, endelea.
Katika manabii kwa sehemu nyingi.
Kumbe Mungu ndiye alifanya nini? Alisema na Kumbe Mungu alisema na Endelea.
manabii. manabii. Kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Naam.
Mwisho wa siku hizi.
Kumbe mwisho wa siku hizi Mungu amenena na sisi aje. Endelea.
Amesema nasi.
Naam.
Katika Mwana.
Katika Mwana aliyemweka
aliyemweka kuwa mrithi
Kupitia nani?
Kupitia mwanake Yesu Kristo.
Kumbe Mungu mmoja pekee alifanya mbingu Kupitia nani?
na nchi. Yesu Kristo.
Kumbe aliumba kupitia nani?
Yesu Kristo.
Hii ni Ufunuo 14.
Ufunuo 14.
Naam.
Ufunuo 14.
Tunaonywa turudi tukamsujudia Mungu mmoja pekee tu wa kweli ambaye alifanya mbingu na nchi.
Naam.
Naam. Nasoma hiyo
14 aya ya 9.
Inasemaje?
Inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema,
Inasema, mwingine malaika watatu akifuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote
kwa sauti kuu, mtu awaye yote, akimsujudu huyo mnyama.
Sasa hiyo ni onyo, mtu awaye yote akisujudu huyo mtu awaye yote akisujudu huyo Endelea.
mnyama, huyo mnyama. Na sanamu yake, na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake,
na sanamu yake, na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake,
au katika mkono wake wa kiume.
Naam.
Yeye naye atakuwa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
Sasa atakuja katika ghadhabu Kumbe huyo atafanya nini?
ya Mungu. Iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Kumbe huyo mtu ambaye atamsujudu mnyama atafanya nini? Ataangamia, si ndio?
Naam.
Kumbe mwisho wake ni kuangamia, Ndipo tunapewa nini?
Anaangamia.
Tunapewa onyo.
Onyo.
Tuweze tukaepukana na nini? Ibada ya hii nini?
Huyo mnyama.
Tuweze tukaepukana na ibada ya hii nini?
Huyo mnyama.
Ibada ya hii mnyama. Tutapata kuelewa kwamba kumbe mnyama ni ufalme.
Naam.
Kuna ufalme ambayo inaongoza duniani saa hii. Na tunaona ya kwamba imekuja na ibada yake. Na tunapaswa pia katika ibada yake na tuingie katika ibada ya kweli ya Biblia. Sasa hii ni nabii ya nyakati za mwisho. Sasa wapendwa, nataka niwafahamishe ya kwamba hata nyakati za Nuhu ujumbe ulihubiriwa ya kwamba watu waweze wakatubu, waweze wakachana dhambi ili wasije wakaangamia. Wakati wa Nuhu ujumbe ulipeanwa ya kwamba watu wachane dhambi ili wasije wakaangamia, lakini watu walikosa kuisikia. Wakati wa Sodomu na Gomora, wakati wa Lutu, watu walionywa waepukane dhambi na waingie katika utaratibu wa Mungu, lakini watu hawakusikia. Watu ambao walikosa kusikia waliangamia. Lakini basi katika kizazi chetu, siku hii ya mwisho, watu wanaonywa waepukane na dhambi tena, watoke katika ibada hii